Jambo mtazamaji wetu wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na kama ilivyo kawaida yetu tunaendeleza ule mwendelezo, tunatoa ile tafasiri ya ndoto na tumeahidi kwamba tutaendelea huu mwendelezo wa tafasiri za ndoto mpaka peji anasemaje au kama zitakuwa nyingi tu. Leo hii ni siku ya pili ama ni kipindi chetu cha pili kwa ajili ya kuweza kutoa tafasiri ya ndoto. Kwa hiyo endelea kufuatilia hii tafasiri ya ndoto, inawezekana miongoni mwa tafasiri tutakazozitoa wewe nazo zinakuhusu. Sasa leo tunataka tuzungumzie ndoto zinazohusiana na mambo ya mapenzi. Ndoto zinazohusiana na mambo ya mapenzi, na ndoto zinazohusiana na mambo ya mapenzi inaashiria ulipaji wa madeni, mafanikio kwenye biashara ama mafanikio kwenye maisha au mafanikio ama kuanguka kibiashara. Kwa hiyo ama kuanguka kimaisha ama pia kufilisika tunazungumzia. Kwa hiyo ndoto za mapenzi zina maana nyingi mno. Kwa hiyo leo tutazungumzia zile maana chache wa watu ambao wanaota ndoto zinazohusiana na mambo ya mapenzi. Na leo tunataka tuanze ndoto unayosemaje, ukiota unafanya mapenzi na mama yako mzazi ama baba yako mzazi. Wanasema iharakishe sana kufanya mipango yako ile ambayo umeipanga, ama ni biashara unataka kuianzisha, ianzishe kwa haraka. Kinyume cha hapo, mipango yako itakuja kuvurugika kabisa. Kwa hiyo kama una hiyo mipango, anza mapema. Kutokana na ndoto hii na kufahamisha, anza mapema, usichukue muda mrefu, kwa sababu upo uwezekano hiyo mipango yako yote kuja kuvurugika kabisa. Lakini pia ukiota mwanamume anafanya mapenzi na mwanamume mwenzie, hiyo ni ishara ya kupoteza fedha ama kupoteza biashara ama kufilisika ama kupungua kiheshima ama kudorora kiheshima kwa watu ambao wanakuheshimu ama kufadhaika kwenye jamii ambayo unaishi. Lakini pia ukiota unafanya mapenzi na mtoto mdogo ambaye hajatimiza umri wa kufanya mapenzi, hiyo ni ishara ya kupata matatizo ya kiakili ama kupata matatizo ya kiafya. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kuangalia afya yako, lakini pia jichunge sana na kufanya mambo mengine yoyote yale ambayo inawezekana kabisa yakakuletea fedhea. Na ukiota unafanya mapenzi na mwanamke au mwanamume mzuri, hiyo ni ishara ya kupata fedha ama kupata faida kwenye biashara unayoifanya. Ukiota unafanya mapenzi na mwanamke au mwanamume mwenye sura mbaya, maana yake utapata hasara kwenye biashara ama utapatwa na jambo lolote ambalo la kukupa huzuni ama kukuumiza kiroho. Pia ukiota unafanya mapenzi na mwanaume au mwanamke ambaye humjui, hiyo ni ishara ya kupata mipango ya fedha, yaani wanasemaje, kupata mipango ya fedha kutoka kwa mtu usiyemfahamu. Lakini pia ukiota unafanya mapenzi na mwanamke ama mke au semaje, ukiota unafanya mapenzi na mke wa mtu, hiyo ni ishara ya kupata biashara ambayo itakuletea faida kubwa kutoka kwa mwanamume ama kwa watu ambao unawafanyia biashara. Yaani ukiota unafanya mapenzi na mwanamke wa mtu au mwanamume wa mtu, maana yake utapata faida kubwa kwenye biashara yako ama utapata kitu ambacho unachokihitaji ama unachokifukuzia kwa muda mrefu. Lakini pia ukiota unafanya mapenzi na mgonjwa, anasemaje, mtu mgonjwa akiota anafanya mapenzi na mama mzazi au baba mzazi, ishara kwamba matatizo hayo yatakuwa ni mazito zaidi, ama kama una madeni, madeni hayo mtu atakaye kudai atakusumbua sana, ama kama ni biashara, biashara yako itakusumbua sana, ama kama ni tatizo lolote ambalo kama kuna kitu chochote unakifanya basi kitakuletea mambo magumu mno. Lakini pia mwanamke akiota anafanya mapenzi na mwanamke mwenzie anayemfahamu, hiyo ni ishara ya kwamba watakuwa marafiki ya kweli, watakuwa na marafiki wakubwa. Yaani ukifanya mwanamke akiota anafanya mapenzi na mwanamke anayemfahamu, maana yake kwamba hiyo hao watakuwa ni marafiki wakubwa na mahusiano yao yatadumu kwa muda mrefu. Ukiota unafanya mapenzi na maiti, aidha hii mwanamke au mwanamume, hiyo ni ishara ya kwamba utapata maradhi makubwa ama utapata na matatizo makubwa ama utapatwa na madeni ya kukusumbua kichwa sana. Hiyo ni ishara yake ndio hiyo. Lakini pia ukiota unafanya mapenzi na malaya au mwanamume malaya, maana yake ni kwamba utajishughulisha na mambo ya kidunia. Yaani mwanamke akiota anafanya mapenzi na mwanamume malaya au mwanamume akiota anafanya mapenzi na mwanamke malaya, tunazungumzia changudoa. Hiyo ni maana yake kwamba utakuwa na mambo mengi sana ya kujishughulisha na mambo ya dunia. Maana yake hata kama utakuwa na mipango ya fedha, hiyo fedha itatumika kiajabu ajabu mno, na kama ulikuwa na mipango unataka kuuza kitu, basi hakikisha kwamba hiyo kitu utakachokiuza uwe makini nacho sana. Kinyume cha hapo itaishaisha tu kimtindo mtindo. Lakini pia ndoto zozote, maana yake nasema Wanasema mwanaume maskini akiota anafanya mapenzi na mwanamume mwenzie, hiyo ni ishara ya kupata maradhi ya ama utaugua maradhi yasiyotibika. Mwanaume akiota anafanya mapenzi, mwanaume ndoto amasema mwanaume masikini au mwanaume akiota anafanya mapenzi na mwanaume mwenzie, maana yake utapata maradhi ama utapata na matatizo makubwa ya kukupotezea heshima. Ndoto zote unazoziota za kufanya mapenzi maana yake kwamba zina maana. Yaani ndoto zote zinazohusiana na mambo ya mapenzi zina maana makubwa sana. Kwa mfano ukiota unafanya mapenzi na mkeo au mumeo, hiyo ni ishara ya kupata mafanikio makubwa ya kibiashara ama ya kimaisha ama ya mambo yote ambayo utakayokuwa unataka kuyafanya utafanikiwa kwa kiwango cha juu sana. Hiyo ndiyo ndoto zetu za leo na hakika kabisa utakuwa umenielewa vizuri, na kama miongoni mwa ndoto hizi wewe umeshawahi kuziota mojawapo, basi na kama zinakuchanganya, hebu nitafute. Namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Kama uko nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255745900 600. Nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Bye bye.